Jina naitwa Chande Mazola, mimi ni mcheshi, mjasiri, napenda kugundua vitu vipya kila siku ambavyo inakuwa inaanza. Kwa mimi namiliki biashara yangu mwenyewe ambao mimi ndo mkurugenzi wake. Biashara yangu inaitwa Hub, ambao tunajihusisha kwenye mambo ya kilimo pamoja na ufugaji. Kwa sasa tunafuga samaki aina ya sato pamoja na kambale na tuna samaki zaidi wasiopungua 2000, lakini pia ni wakulima ambao tunalima beetroot, cauliflower pamoja na uyoga, na vyote tunavifanyia hapa hapa Iringa na tunauza sehemu mbalimbali. Kwa kutumia hizi social media zimeweza kunisaidia sana kupanua biashara yangu kwa sababu nimeweza kupata vitu viwili sana muhimu kutokana na social media. Kitu cha kwanza ni masoko, lakini kitu cha pili nimeweza kupata kujua, kupata taarifa za mabadiliko hasa katika kipindi hiki cha teknolojia zinavyozidi kubadilika, basi kupitia hizi social media zimeweza kuniwezesha kujua hivyo. Na pia nimeweza kuweza kukua zaidi kutokana na biashara yangu kwa kupata mafunzo kupitia kwenye hizo platform mbalimbali kama vile YouTube, ambapo kila kitu kinavyokuwa kikiwa kipya kinavyozidi kuongezeka, basi mimi huwa naingia kwenye YouTube na kuweza kujua vitu gani vinavyoweza kuongezeka. Lakini pia nimekuwa natangaza sana biashara yangu kupitia kwenye social media, nikimaanisha kwenye Facebook, kwenye WhatsApp pamoja na Instagram, kwa sababu hizo zinakuwa zinafikia watu wengi zaidi. Kwa maana hiyo nimejikuta biashara yangu sasa imeenda kufika katika mipaka mikubwa sana, sio tu katika nchi yetu, lakini mpaka nje ya nchi wote wanakuwa wanapata fursa ya kuiona biashara yangu na kwa ukubwa. Mimi nipende kuwashauri vijana wenzangu wote ambao mnanisikiliza, ni muhimu sana kutumia hizi social media hasa katika maendeleo ya biashara zetu, kwa sababu sasa katika kiwango tulichofikia watu wengi tunahitaji tu improve biashara yetu, lakini unaweza ukapata improve kupitia nini? Kupitia social media, kwa sababu itaweza kufanya biashara yako iweze kufika mbali zaidi, uweze kupata masoko makubwa zaidi, lakini pia na wewe mwenyewe uweze kupata uzoefu pamoja na kujifunza zaidi ili uweze kufanya biashara yako iweze kuwa wide wide.